Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TLM. Jumanne Jumatano niko na huduma, na ukikuja Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ningetaka niambie Wakenya ni wakati wa kuomba, kwa sababu nyakati ambazo tuko ni wakati tunakaribia uchaguzi, tuko na mambo mengi ambayo inatokea, mambo ya vivo, mambo ya watu kuuana na mambo mengine mabaya, hata mashule kushomwa. Tuombe tukatae hiyo mipango ya shetani ikaweza kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana, na nilikuwa naongea juu ya ujumbe kati ya Elisha na Elia na Elisha, na watu ikawa Mungu alikuwa amewaita na walikuwa wamepakwa mafuta, walikuwa na roho ya wivu. Elia alikataa kuachia Elisha mafuta, na Elisha hata yeye mwenyewe wakati ulifika, kwa sababu neno ni mrefu sana, lakini najua kwamba ikimalizika utakuwa umebarikiwa na Mungu amekukomboa katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana, na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Wacha kujidharau. Imefika mahali mpaka unaanza kujikokota kama shosho. Anza kujinyorosha vizuri kidogo. Sikia uko sawa sawa.
Hallelujah.
Unasoma Pastor Mathenge.
Yehu atamuua yeyote,
Yehu atakayeua yoyote,
atamuua yeyote atakaye utoroka upanga wa Hazaeli.
atakaye mtoroka upanga wa Israeli,
Naye Elisha atamuua yeyote
naye Elisha atamuua yoyote atakaye mtoroka upanga wa Yehu.
atakaye utoroka upanga wa Yehu.
Wote wamemwagiwa mafuta. Nabii yeye hapiganagi vita, si ni kweli? Lakini imesemekana ule akikosa kumuua mfalme wa Arabu atauawa na mfalme wa Israeli, na mfalme wa Israeli Yehu akishindwa kumuua atauawa na Elija.
Elisha.
Atatumia upanga, Elija atatumia upako. Sema upako, sema anointing.
Upako. Anointing.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama kuna muganga kwenyu umeomba na amekataa kwenda, unabii itafanya kazi.
Hey!
Haleluya! Ile uganga lazima itaondoka.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Lazima mafuta itafanya kazi. Elia ameshindwa kufanya kazi, Elisha ameambiwa atafanya hiyo kazi. Kama kuna mtu ameshindwa kufanya kile Mungu anataka na wewe uko tayari kufanya, pokea.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna wengine walipatiwa zao haiwezi saidia hata Mungu, hata kuna mahali inasaidia. Sasa Mungu ameona yako haiwezi saidia, Mungu ataanza kuichukua na patia yule anaweza. Sawa? Tuko sawa? Uko sawa? Sasa ni Mungu leo ile mafuta yote tumepakwa miaka yote hapa Jesus Winner. Juu tumejua haja ya mafuta ianze kufanya kazi. Na juu tumemwaga mafuta mpaka kwetu nyumbani, waganga wakigusa mchanga ya kwetu waanze kushomeka na waanze kutoroka na waanze kuondoka.
Yes. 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 Yes.
In Jesus.
No.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unasikia? Mafuta umepakwa mafuta. Yaani watu wametoka from nowhere ndio watakuwa wafalme. Mafuta inafanyaga kazi. Yaani Mungu unajua kitu moja hujaijua. Wewe ulikuja Jesus Winner ukiwa mtu bure, mtu amekataliwa, mtu hana njia, mtu hana mbele wala nyuma, mtu hajui kesho ataamuka namna gani. Lakini kuna Mungu alikutabiria kile aliongea ni ya kufanya ukuje uchukue baraka yako. Hebu nirudie tena, hujanishika. Wewe uko mtu ya chini sana na kwenyu hauna jina, lakini kuna neno limetoka kinywani mwa Mungu, na Mungu akasema utabarikiwa, Mungu akasema utaenda ng'ambo, Mungu akasema utaolewa. Mungu si muongo, lazima atafanya jambo.
Yes. Hey.
Kitu ya kushangaza, hata Elia wakati aliambiwa aende kwa kina Elisha, alipoenda na barabara, alipofika kwa barabara akakuta Elisha analima. Alishindwa sasa, huyu ni mchafu, huyu hata akona ng'ombe, huyu hata sijui atafanywa namna gani, apako mafuta, atapako mafuta kichwa au ni wapi atapako? Ni fupi. Unajua vile alifanya? Haya, enda mstari wa 19, 19, 19. Hiyo 19, 19. Ngoja usikie. Alimwangalia akiwa kwa shamba, hakumuita, hakumwambia Elisha kuja. Alimwangalia. Kuna watu wamekuangalia hapa, wanakuangalia kutoka nywele mpaka mguu. Wanashindwa wewe utakuwa bibi na bagapi, Unajua nakudharau sana. Mwambie unanidharau sana. Unaangalia nywele yangu, unaona mpaka iko na zile vitu zinatoka kwa kichwa. Unaanza kunidharau. Hiyo madharau yako iko na mwisho wake. Hiyo madharau yako inafika mwisho.
Yes. Yes. Hey.
Mwambie wacha kunidharau.
Hey.
Vile unaniona leo, sivyo nitakuwa kesho.
Hey. Hey.
I am telling you, my brother, God can change everything.
Hey.
Niguo. Ambia mwenzako na kikwenyu, mwambie hata kama ni Mjaluo muongeleshe Kijaluo, hata kama ni Mkikuyu muongeleshe Kijaluo. Na asante kwa hiyo kijana amesema watu achake nini? Ukambila. Unasikia? Kikuyu alipatia mimi nyumba na kazi. Ongelesha yeye, mwambie wacha kunidharau.
Mwana we.
Mwambie wacha kunidharau. Wacha kunidharau, mwambie. Unajua kuna mtu amekudharau hapo.
Akonye tata we.
Yes.
Unajua kuna mtu amekudharau.
Yes.
Mwambie wacha kunidharau.
Yes.
Mwambie wacha kunidharau.
Yes.
Wewe ni kuyenguata we. Ukwetwa nguata mwana.
Na hakuna mtu hana adui yake.
Ende na kuenzisia na mwana.
Ni kweli? Lakini mwambie hiyo adui itakuwa baraka kwako.
Yes. Kabisa.
Elisha, imagine, ameambiwa enda upake hiyo mtu mafuta awe nabii kwa niaba yako. Badala aende ampake mafuta, akajua huyu jamaa hata kumwekelea mikono ni mchafu sana. Unajua alifanya nini? Hebu soma Pastor Matheke.
Eliya akaondoka.
Kuna watu wacha nikwambie, hata kukusalimia kwenyewe hawezi kubali. Wewe ni dada kwa dada, lakini hawezi kubali kukuwekelea hapa kwa mabega. Anajua unanukaga juu ya una sabuni. Hata wengine wanakusalimiaga hivi. Hebu simama baba unisalimie. Anakusalimiaga hivi. Yaani ni kama mikono, mwambie nisalimie tu utaenda kuoga na sabuni.
Ndio.
Unajua kuna watu wataki kusalimia wengine na wako Jesus Winner.
Yes.
Wewe mwambie jisukumie kunisalimia,
Jisukumie.
Ndio.
utaenda kuosha na sabuni.
Ndio.
Kabisa. Ama jik.
Mwambie, unajua siko hivyo. Kuna watu wakusalimii.
Ndio.
Mwambie hata usiponisalimia, kile Mungu amepanga, kile Jehova amepanga,
Yes. Hey.
Yes.
lazima kitafanyika.
Kabisa.
Hey, hey, hey.
Yeah. Ndio.
Salimia hata wazee wasalimiane.
Yes.
Pengine mnashukiana na tujui.
Ndio.
Salimia huyo mwenzako.
Yes.
Mwambie hata kama hutaki kunisalimia, enda ukatafute chiki leo.
Ndio.
Enda hapo salimia mwingine, msalimie namba 3 hapo.
Kabisa.
Salimia namba 3 hapo.
Ndio.
Mwambie hata usinipasalimia leo.
Usiponisalimia leo.
Leo ni lazima.
Leo ni lazima.
Ukiona niko mchafu, enda ukanunue chiki.
Ndio, ukiona niko mchafu, enda ununue jiki.
Salimia yeye.
Yes.
Mama, hii madharau hujaanza leo.
Ndio.
Madharau hujaanza Ameambiwa enda kumpaka ni nini?
leo.
Si ni kupaka hivi?
Ndio.
Ndio.
Unajua kuna watu hata saa hii anauliza atatafuta gloves wapi?
Yes.
Atatafuta gloves wapi? Mwambie wacha hiyo.
Ndio.
Wacha hiyo unaniona kwa fupi. Wacha hiyo unaniona kwa fupi.
Ndio.
Elia anaona Elisha na fupi.
Ndio.
Lakini hajui ile miujiza itafanyika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna watu waliona Pastor Mwai wakasema huyu hana hajafika university. Lakini nakuambia Jehova hakuangalia hiyo. Hakuangalia hiyo. Hakuangalia hiyo. Jehova sio mwanadamu. Wale watakuonea wivu, Mungu atabadilisha ile wivu yao itakuwa baraka yako.
Ndio. Ndio.
Mwambie baba, vile unaniona sivyo Mungu ananiona.
Ndio. Kweli.
My brother, kuna watu haki wako madharau sana.
Yes.
Igandera. Anakuambia Igandera. Toshereka tu.
Ndio.
Juu hataki umsalimie.
Yes.
Hataki?
Kukusalimia.
Mwambie hata usiponisalimia.
Yes.
Godi anakuja.
Kabisa.
Yaani Elia Juu amefanya miujiza sana, ameanza kuona hawezi ingia kwa shamba akapaka Elisha mafuta.
Ndio. Ehe.
Unajua vile alifanya?
Ndio.
Mnajua?
Ah ah.
Nyinyi hamjui. Hamjui. Hamjui.
Yes.
Soma dadi. Soma.
Eliya akaondoka akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima.
Eliya akaondoka. Akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima. Sikia, madharau, madharau, madharau.
Analima.
Hata wakati wakati Samueli alitumwa kwa nani?
Jese.
Kwa Jese, akapaka kijana mafuta, akaambiwa nimechagua mtu wa kupaka mafuta. Alienda akaanza kuangalia ni nani smart, nani handsome,
Ehe.
nani amevaa mzuri, ndio huyu. Unajua kuna watu wanakuangalia hivyo.
Yes.
Aliangalia akaanza kusema ni huyu. Mungu akamwambia sio huyo. Akaangalia akaona na hii kijana Buraki handsome. Akasema ni huyu. Mungu akamwambia sio huyo.
Yes.
Wakaletwa wote. Mungu anatafuta kichakani.
Ndio.
Wewe kwenyu mumeonekana hakuna kitu, ndio Mungu ako na haja na wewe.
Yes. Kweli.
Wewe watu wanaona wewe umepotea, wewe ndio Mungu ako na haja na wewe.
Ndio.
Yes.
Haijalishi atalipa gharama gani,
Yes.
Hapana.
lakini ukweli ni kwamba lazima atakung'oa.
Ndio. Yes.
Lazima atakushomoa.
Ndio.
Sema lazima atanishomoa.
Ndio.
Yes.
Chomoa.
Haijalishi, sikia, haijalishi umekaa Jesus Winner miaka ngapi, ni kutengenezwa.
Ndio.
Baraka yako inatengenezwa, baraka yako imetengenezwa.
Oh yes. Ndio.
Elisha ako kule na ng'ombe.
Yes.
Biblia, hebu soma Pastor Matheke, ako wapi? Ako wapi?
Analima.
Analima na nini?
Hapo palikuwa na jozi 12
Hapo kulikuwa na jozi 12 za ng'ombe, mirao 12 ya ng'ombe.
za ng'ombe wanalima, na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa
Wanalima. Na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa. Unasikia? Hata si mtu ya mbele, ako nyuma.
kabisa.
Ndio anakaa nyuma juu hana mtu anamsaidia. Nafikiri Elisha kalikuwa kama mtu kale kushikokota. Kama mtu kakudharauliwa, kanaenda nyuma, ako nyuma, ako nyuma. Pia mwenzako, leo niko nyuma, kesho niko mbele.
Leo niko nyuma, kesho niko mbele.
Mwambie leo niko nyuma, kesho niko mbele.
Leo niko nyuma, kesho niko leo niko kwa
Leo niko kwa fupi. Unajua kuna watu wako madharau, hata wakiwa na magari zao wanakupigaga, wanatafutaga mahali kuna maji, wanakanyanga ikupige. Mwambie hiyo umenipiga imetosha.
Yes.
Mwambie hiyo madharau, wachana hiyo madharau yako.
Hiyo madharau. Ndio.
Kuna watu hapa hata ukienda kwao wanajifanyaga wakujui, si ni kweli?
Yes.
Hata ukienda na yes, ulikuwa unataka nini? Now I'm very busy. Mwambie hiyo busy yako.
Eh.
Na hivyo ndivyo Elia alijifanya. Sorry kusema ni mtumishi wa Mungu Elia, na napenda Elia sana, lakini kulikuwa na tumadharau. Imagine hakuingia kwa shamba, hakuingia, hakutaka kujua Elisha anafanya nini, na aliona fupi.
Kwa shamba.
Unajua wewe, unajua hata nyinyi mnajua ng'ombe. Ng'ombe ikilima miguu inatoa fupi, na yeye pale nyuma kuna mashine ya kukata mchanga, fupi ndio hiyo. Na unajua kuna akulimagi watu walimagi saa hii, wanalimaga wakati wa jua. Si ni kweli?
Yes.
Wakati au kuna limaga wakati wa mvua?
Wajua. Pana.
Wakati wa jua. Na wakati wa jua kuna mfupi sana. Kuna aliangalia akaona Elisha kamejaa fupi uso yote, hata macho ndio inaonekana white hapa, hata nywele ujue ni ya rangi gani.
Vumbi sana.
Okay. Watu wanakuona hivyo.
Ndio.
Unajua alifanya nini? Hebu soma Pastor Matheke.
Basi Eliya akavua joho lake
Basi Elia akatoa joho yake na kumtupia.
na kumtupia.
Alifanya nini?
Alimtupia.
Alitupa.
Hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake.
Hapo unajua number one, hakuna mahali imeandikwa katika Biblia mahali Elia vile aliambiwa apake Elisha mafuta, akamwambia piga magoti nikupake. Kile alifanya, alipaka guo, alipaka joho yake mafuta. Alipopaka juu aliona yule jamaa ako na fupi, akaitoa akamrushia. Akafanya nini?
Kamrushia.
Na ile nguo, haleluya, nafurahi kwa sababu hata ile mafuta tunachukua hapa, mahali itatembea itafanya miujiza.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mafuta. Ha. Sema anointing.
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 Alichukua, sikia, akapaka kama hii. Alipaka mafuta, alipoipaka ilikuwa joho inafuka kwa hapa, inafuka kwa wapi? Akaipaka mafuta, akaona ile jamaa ako kwa fupi, yule jamaa ako kule, hakuna Hata haonekani, hata kichwa haijulikani ni ya rangi gani, ni tumacho tu, hata nguo ni fumbi. Akajua huyu nitajua vile itafanya. Akatoa nguo akaipaka mafuta. Si anataka kutimiza tu Mungu vile alimwambia, akaipaka, akasema basi. Aya.
Yeah.
Sasa haleluya, ikagusa Elisha.
Amen. Ndio.
Ilipogusa Elisha, Elisha akasikia kuna upako imenigusa, kuna kitu imenigusa.
Yes. Ndio.
Akawasha ng'ombe, akakimbia mbio.
Ndio. Yeah.
Ninasema leo, mwaka huu ile mafuta tutapakwa
Yeah.
Yes.
itatuchomoa.
Yes.
Sema tutashomoka,
Chomoka.
Inachomoka.
tutashomoka.
Ndio.
Chomoka.
Pastor Maleke, soma hapa usikie vile alifanya. Soma usikie vile alifanya hapo.
Hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake.
Sikia, Elisha akawasha akashomoka.
Ng'ombe wake.
Ambia mwenzako leo ni kushomoka.
Leo ni kuchomoka.
Akawasha ng'ombe zake. Unajua wakati Mungu anakuinua, wacha kufikiria sasa hii kipira nitakaa Korogocho mpaka nini?
Ndio.
Wacha kuangalia sasa nitafanya chomoka.
Yes.
Mwambie chomoka.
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 Elisha akashomoka.
Ndio.
Akamfuata Eliya mbio na kumwambia, niruhusu kwanza niende kumpa baba yangu na mama yangu busu la kwaheri, kisha nikufuate.
Akamfuata Eliya mbio akamwambia, niruhusu kwanza niende kumpa baba yangu na mama yangu Soma kisha nikufuate.
Eliya akamjibu, nenda, kwani nimekuzuia?
Eliya akamjibu, nenda, kwani nimekuzuia? Sikia hata madharau, sikia hata nimwambiaje? Tu madharau jaanza leo.
Madharau. Ndio.
Kwani nimekukataza? Rudi, mwambie hata ukiongea baya, hata ukiongea baya, mirao nitashomba,
Yeah. Yeah.
Yes.
nira nitashomba.
Yes.
Mwambie hata ukiongea baya, lazima nitainuliwa.
Yes. Yes.
Kuna watu walikuongelesha baya.
Yes.
Mwambie
Yes.
mafuta imeshuka.
Yes. Hey.
Yes.
Imagine ati rudi, kwani nimekuzuia? Yaani mtu akikwambia hivyo amekwambia mzuri, si ni madharau?
Yes.
Nakwambia madharau itaanza leo. Kutoka hapo akaenda akasoma. Biblia inasema Elia akaanza bio, akaanza kusafari. Na Elisha akajua, wewe hata kama uko na madharau nitakufuata.
Ndio. Yes.
Ambia mwenzako, mimi kile nataka ni baraka.
Mimi kile ninataka ni baraka.
Hata kama nitalipa gharama ya aina gani,
Yes.
Ndio.
baraka nitaifuata.
Yes.
Mwambie mimi sitashoka.
Ndio.
Nachoka.
Akafuata Elia, akafuata Elia, wakafika Jericho. Manabii wa Jericho wakamwambia Elisha, haujui huyu mtu, huyu mkubwa wako bwana yako anashukuriwa. Akawaambia, nyamazeni, ninajua. Nyamazeni.
Ninajua.
Unajua ni kwa nini Elia alikataa kumpaka mafuta? Alikataa kumpaka mafuta, akamfuata.
Mpaka mafuta.
Wakafika Jericho. Amuachi, akaambiwa wachana huyu mtu. Akasema hata kama ni kibaya mimi nitamfuata. Ambia mwenzako nitafuata mafuta mimi.
Yafuata mafuta mimi.
Akafuata, wakafika Jordan. Akaambiwa na manabii, haujui mtu wako anaenda. Akamwambia ninajua, nyamazeni. Akamfuata. Alipofika Jordan, Elisha anaangalia, unajua wewe tulia tu, usiongee mbaya, wewe kaa tu pale. Akaangalia, akaona Elia ametoa ile nguo yake, akainua, akapiga maji, njia ikapatikana. Elisha akasema, wewe hata kama umeniongelesha mbaya, sikuashirii, sikuashirii.
Yes. Ndio.
Sikuachilii.
Sikuachilii.
Wakafuka, amejua vile ina kazi inafanyika. Wakafuka, wakafika pande ile ingine, magari ya farasi ikatokea na moto ikatokea. Elisha akajua ni kumbaya, akaanza kusema, bwana yangu, magari ya moto. Elia akamwangalia akamwambia nini nini? Akamwambia unataka nini? Akamwambia I need double, I need double,
Anointing.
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 double.
Anointing.
Anointing.
Mwaka huu ni one double.
Anointing.
Akamwambia mimi nataka tu double.
Anointing.
Anointing.
Na ujue madharau ni baya. Alimwambia wakati utaniona nikienda, wakati
Utaniona?
Utaniona
utaniona nikienda, kile utaitisha utapata. Haleluya. Usilale ukiwa Jesus Winner, usilale.
Yes.
Wakati upako inashuka usilale.
Ndio.
Ukisikia nikupokea, wacha kukaaga hivi kama broker.
ndio.
Unajua kuna watu hapa ni mabroka. Wakati watu wanaambia inueni mikono, malaika anakuja, anakujia wapi?
Wengine anafanyaga hivi. Maheni. Ni kweli? Hapa kuna broka wengi sana. Akiona wengine anaanguka, aya. Unashindwa, huyu mtu amejuaje mwingine anaanguka? Hata unaona unajua hiyo ukiona mtu anaruka hivyo ni broka.
Yes.
Elisha akajua hii jamaa anataka kwenda na
Upako.
Upako.
Sema mimi upako yangu haiendi.
Upako yangu yeye.
Mimi upako wangu hauendi.
Lazima nipokee.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nikuletee maushuhuda, na maushuhuda ambayo nitakuletea, kuna huyu dada alikuja hapa, alikuwa na asma zaidi ya miaka 16 na sasa amepona na imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jane Wangui Waweru. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, amenilinda. Mimi nakuja kushuhudia ukuu wa Bwana. Nilikuwa mgonjwa more than 16 years, ugonjwa ya asthma. Hata nilikuwa nawekwa pumzi na Mungu ameweza kuniponya. Tena miezi 2 imepita nilikuwa mgonjwa kabisa, nilikuwa naumwa na ulcers na tonsils.
Uh-huh.
Tuesday nilipokuja hapa nikapewa anointing na nikaombewa, nikawa wa kupona.
Uh-huh.
Sifa na utukufu zirudie Mwenyezi.
Kwa majina naitwa Catherine. Nilikuja hapa, nilikuanga mgonjwa TB. Ilikuwa imefika stage ya mwisho. Nilienda hospitali nikaambiwa hata ningekaa wiki kama 2 singeweza, na nilikuwa na mimba huyu mtoto. Nikakuja hapa, pastor akaniombea, wakaniambia nisitoe mimba, nitapona. Kurudi tena hospitali wakanipima ikaturn negative
Sasa ulipona.
kabisa.
Tena mtazamaji wangu, kuna huyu dada alitolewa all the way from Moyale, na huyu dada amepelekwa mahospitali, mahospitali wameshindwa, lakini wakati alikuja hapa Mungu akaniambia amewekwa katika maagano ya majini, na tukamuombea majini katoka na akawa huru katika jina la Yesu Kristo. Unaona vile watu wao wanalia kwa sababu ya furaha ya ambaye Mungu ametenda. Hii si jambo la kawaida, inagharimia mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Acha niwe mbaya lakini nitakuwa mzuri kwako siku moja. Nisalimie. Mtiga mwere nisalimie. Kuja. Mimi ni mbaya, hutaki kunikaribia. Mimi nataka unikaribie. Mimi ni mbaya. Mimi ni mzuri. Mimi ni mbaya namna gani na mimi nitakuwa mzuri saa hii. Kuja. Mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya. Ameokoka.
Moyale.
Moyale. Au wewe hujaokoka, wewe ukai wokovu. Wewe hata mtu anakaa karibu ni huyu kidogo. Lakini wewe hujaokoka. Sasa pepo toka!
Toka!
Fire!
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 Toa chini!
Toka!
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 Fire!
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 Fire! Leta hapa, leta hapa, leta hapa. Fire!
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 Ashiria, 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 ashiria. Fire!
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 Toa uchawi!
Toka!
Toa chini!
Toka!
Toa chini!
Toka!
Toa simu!
Toka!
Toa simu!
Toka!
Toa yote!
Toka!
Fire!
Fire!
Come out!
Fire!
Devil you are liar!
Toka!
Devil you are liar!
Toka!
Leta hapa, leta hapa. Gakwa kiroro rugaka. Katakuwa kazuri saa hii. Toa chini yote.
Toka!
Fire!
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 Majini hame!
Hama!
Majini hame!
Hama!
Majini hame!
Hama!
Majini hame!
Hama!
Toa majini!
Toka!
Angalia, angalia. Unaona? Brother, unaona ile inamtesa? Ni majini yamerushiwa. Ndio nimekuambia huyu hata mkimpeleka hospitali hakuna ugonjwa itapatika. Toa!
Toka!
Toa yote!
Toka!
Fire!
Fire!
Fire! Angalia, angalia, angalia.
Fire!
Angalia ile magano anafanya. Eh? Angalia. Eh? Kama ameingizwa kwa devil worship huyu. Toka, toka, toka.
Toka!
Toka haraka.
Toka!
Toka haraka.
Toka!
Nimesema shetani, chukua virago vyako na uende kuzimu.
Hama! Yes.
Enda kuzimu.
Enda kuzimu.
In Jesus name.
Name.
Amesema mimi ni mbaya lakini nitakuwa mzuri. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Gani? Wapi?
Nguo yako? Eh? Hiyo nguo tunaishoma.
Yes.
Hiyo nguo tunaishoma.
Fire!
Tunaishoma.
Fire!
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 Jesus name. Toa hiyo maji.
Jesus name. Toka!
Toa majini, angalia.
Toka!
Toa majini yote.
Toka!
Toa devil worshiper.
Toka!
Toa devil worshiper.
Toka!
Toa yote.
Toka!
Toa yote.
Toka!
Chomeka.
Fire!
Chomeka.
Fire!
Jesus name. Inua, inua tena. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nioshe na unitakase na damu yako.
Nioshe na unitakase na damu yako. Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Mapepo ya devil worshiper, mapepo ya majini irudi kuzimu.
Mapepo ya devil ya ujini irudi kuzimu.
In Jesus name.
In Jesus name.
Mimi ni wa Yesu na nimepona.
Mimi ni wa Yesu na nimepona.
Amen. You are free. Habari yako?
Nzuri.
Mimi nanijua
Na kuonanga kwa TV.
Kwa TV. Sasa mimi ni mbaya? Mimi ni mzuri? Oh. Brother, kwa nini unalia?
Tumeteseka kwa mtoto.
Eh?
Tumeteseka na yeye Bwana.
Umeteseka na yeye. Sasa si uokoke, huyo Mungu amemponya. Sema Yesu, niokoe siku ya leo.
Bwana Yesu, niokoe siku ya leo.
Unidumishe katika wema wako.
Unidumishe Katika wema wako.
Vile umeponya huyu mtoto, hata maisha yangu ipone na nibarikiwe.
Vile umeponya huyu mtoto, hata maisha yangu ipone Nibarikiwe.
Amen.
Amen.
Usilie tena. Usilie tena daddy. Imagine hana kitu yote imeisha. Hebu muulize. Hebu kimbia mpaka pale. Hebu toa sisi wote watatu. Watu wa Mark said go. Na umuoshe na umtakase kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo hiyo mapepo na majini na maroho ya kuzimu irudie wenyewe. In Jesus name I pray. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Saa hii nasikia niko free, nilikuwa nalala na nyongo usiku.
Hiyo tumekataa.
Nimekataa.
God bless you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tumeshukuru sana, tumepita hospitali mingi na hatujapata usaidizi, lakini Bwana Yesu ametusaidia na tumerudisha shukrani.
Amen.
Na Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Samson Kamau na nimeshukuru Mungu Bwana kwa ile maneno ametutendea siku ya leo.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu anatenda. Ningetaka sana niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani. Jumanne na Jumatatu tutakuwa na huduma moja kwa moja, na tena the same day tutakuwa na deliverance, kwa sababu hata Jumapili sikuweza kumalizia mambo ya deliverance. Ukikuja Mungu atakukomboa na atakuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Na tena kesho kuja utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi nchi yetu ya Kenya mikononi mwako Mfalme. Tumekataa maroho ya maajali, maroho Jehova Mungu asalie mitupo ya migomo, maroho Baba ya mashule kuchomwa, tumekataa hiyo pepo Baba, roho yote iliyo kinyume na mapenzi yako, maroho ya kuua na maroho ya kumalizana wenyewe watu wenyewe kwa wenyewe, tumekataa hiyo roho ya Baba ya kujua na mapepo ya kuua na Jehova Jireh. Tumekataa every spirit of calamity in this country. Baba, tunaombea nchi ya Kenya ukaweza kuiponya na ukatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukombozi wako, tunaomba neema yako. Tembea mahospitalini Baba, ukawaponya Baba, komboa mashule zetu, komboa familia. Hii maagano ya nguvu za giza na maroho ya kuzimu ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Wale wagonjwa uwaponye, wale wanataka watoto wapatie, wale wako na makesi Baba ifike mwisho. Baba, ingilia katikati ili ushindi wako uonekane, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.